Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ana urefu kweli leo. Tunamsoma Bwana Abdurrahman al-Ghafiqi batalu ma'rakati Balati Shuhada. Eneo la pili la Bwana Abdurrahman al-Ghafiqi akiwa mbabe wa mapambano ya Balati Shuhada. Tutaijua Balati Shuhada ni nini, lakini batal maana yake mbabe au mtemi au steering kwa neno jingine tulilolizoea wale wanaoangalia mambo ya sinema zamani, ni yule anaitwa batal, steering, katika kitabu anaitwa batalul qissa, batal, wala batalu ma'rakati, mbabe au mtemi wa mapambano ya Balati Shuhada. Laula al-intisaru Sharla Martil al-Hamji ala al-muslimina wa qaidihim al-Ghafiqi la dhallat Hispania tatanaamu bisamahati al-Islam, walamma taakhara sayru al-madaniyati fi Uruba 8 qurun ahadu muarrikhi al-Firancha. Mmoja katika wanahistoria wa Ufaransa, hakumtaja jina lake nani, ndio amewekwa huku kwenye mabano chini hapo, ahadu muarrikhi al-Faranja, mmoja katika wanahistoria wa Ufaransa. Al-Faranja ni Ufaransa. Waarabu unajua nchi za Kiingereza za Ulaya wanapozitamka na miji yao wanapoyatamka unaweza kufikiri ni kitu kingine kabisa. Al-Faranja manake ni Ufaransa. Mmoja katika wanahistoria wa Ufaransa alisema hivi, ndio haya maneno ya juu hapa, laula intisaru Charles, isingekuwa ushindi wa Charles, huyu anaitwa Charles lakini nafikiri wanamtamka Charles, Martel ambaye ndio jina lake hilo, Alhamaji, ushindi wa kishenzi. Hamaji maana yake ni ushindi wa kishenzi. Alhamaji ni ushenzi, yani unamshinda mtu lakini unafanya mambo ya ajabu ajabu, unavunja majumba katika nchi hiyo, unaripua miundombinu, ndio unakuwa ushindi wa unabaka wanawake, unaua watoto. Usingekuwa ushindi wa huyo jamaa wa kishenzi ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, wa qaidihim, na kiongozi wao huyu bwana al-Ghafiqi, la dhallat Hispania, ingeendelea Hispania ambayo ni Spain, tatanaamu, inaneemeka, bisamahati lislami, kwa usamehevu wa Uislamu. Walama taakhara, na usingechelewa sairul madaniya, mwendo wa ustaarabu, sairul madaniya, mwendo wa ustaarabu, fi Europa, katika bara la Europe, 8 quruni, kwa karne 8. Maana haya yamesemwa na mmoja katika wanahistoria, hakumtaja nani. Katika mambo kama haya wakati mwingine kutokumtaja mtu kunaweza kuwa kimijadala kunazua maneno mengi sana, lakini nikasema mmoja katika wanahistoria akasema isingekuwa huyo Charles aliyefanya ushenzi mkubwa dhidi ya Waislamu na dhidi ya kiongozi huyo Abdurrahman al-Ghafiqi, basi Hispania ingeneemeka kwa usemehevu wa Uislamu na mwendo wa ustaarabu katika Europe usingechelewa kwa karne 8. Lakini inaonekana kwamba Al-Ghafiqi walishinda, alafu wakatokea watu wakafanya ushenzi dhidi ya ushindi, kwa hivyo Europe ikachelewa kwa karne 8 zaidi kurudi nyuma kimaendeleo. Hebu tuone kama atathibitisha madai yake haya. Qala shairu al-Inglizi, kasema mshairi mmoja wa Kiingereza ambaye anaitwa Sudhi, yasifu juyusha almuslimina, anaelezea majeshi ya Kiislamu allati ghazat, yaliyoipiga Europe baada fathi al-Andalus, baada ya kuikomboa Andalusia, ambayo Andalusia ni moja katika miji mikubwa ya kihistoria katika nchi ya Spain. Akasema jumu'un la tuhsa, ni makundi yasiyohesabika, min arabin, wakiwemo Waarabu, wa barbarin na barbar. Barbar ni watu wa maeneo ya Morocco, Algeria huko, mabarbari. Warumin na Warumu ambao wana asili ya Kitaliana, Khawarija waliotoka kwa ajili ya kwenda kupambana, Wafursi na Wairan, Waqibti na Makopti ambao ni watu wa asili ya Egypt, Misri, Watatar na Watatar, watu ambao wana asili kama za Kichina. Qad ndawau, wamekusanyika jamian kwa pamoja, tahta liwa'in wahidin, chini ya bendera moja. Yajma'uhum imanun thairun, inawakusanya imani yenye kuamsha hisia, rasikhul futuwa, iliyojikita kwa ujana, wa hamiyatun, na jazba, mutaladhiyatun, inayoripuka, kasharari, kama macheche ya moto, wa ukhuwatun, na udugu, mudhilatun, unaoshangaza, la tufarriqu baina albashari, hautofautishi baina ya watu. Inaonekana haya maneno kayatafsiri kwenye ushairi, lakini ushairi huu ulikuwa umeandikwa kwa Kiingereza na itakuwa Kiingereza chake ni cha kizamani sana, ancient English, lakini katafsiri kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu, na ilikuwa ni sehemu ya ushairi. Pengine yangekaa kwenye lugha ya Kiingereza yangekuwa na mdundo rhythmic, mdundo wa kusema, lakini kwa sababu kayatafsiri kwa Kiarabu yanaweza kukosa mdundo. Na mashairi ya wazungu hayana vina wala hayana mizani. Inaweza kuwa na vina kidogo, lakini mizani hayana. Ni maneno tu yamejipanga kama vile kurap wanapofanya vijana, Sio kama mashairi ya asili ya Kiarabu yana mizani na vina na nini, Kwa hivyo haya ni maneno ya ushairi kayatafsiri kutoka Kiingereza kaleta kwenye Kiarabu. Walam yakun qadatuhum aqalla minhum thiqatan, na hakuwa kiongozi wao ni mchache kuliko wao kwa kujiamini, binasri, kwa ajili ya ushindi. Baada an samilu bi Humayya ad-Dhafri, Chini namba 3 anataka kutusaidia. Thamilu bi Humayya ad-Dhafri sukiru bi khamri al-ghalaba. Baada an thamilu, baada ya kulewa, bi Humayya, kwa ushindi, kwa pombe, ad-Dhafri ya ushindi. Humayya anaitafsiri kuwa ni pombe hapa. Katika Maulidi ya Barazanji neno Humayya hii kaasa Humayya haijatajwa. Watu wa bid'a. Katika Maulidi kaasa Humayya haikutajwa. Kaasa Humayya maana yake ni glasi ya pombe. Kwa Maulidi anataja pombe, Ndio maana watu wa zamani walikuwa wanapenda kuyaimba Maulidi na kukata viuno, lakini kwa tafsiri hawataki. Kwa sababu kuna mambo yataulizwa. Mbona mshairi kasema hivi? Mbona mshairi kasema hivi? Kwa sababu watu wameitakidi utakatifu wa Maulidi kupita kiasi. Sasa ukija ukayatafsiri leo yakapatikana baadhi ya maneno mle ndani ya Maulidi, itaonekana mbona Maulidi anasema mambo yaliokuwa mengine si sawa sawa. Kwa sababu Maulidi hayatafsiriwi. Kwa sababu ukiyatafsiri utatoa nafasi watu kuya challenge. Qur'ani tafsiriwe, Maulidi asitafsiriwe, yana nini? Kwa Maulidi ni bora kuliko Qur'ani. Sichukii Maulidi, lakini nasema hizi changamoto Waislamu lazima tuzikabili. Humayya ni pombe. Anthamilu, baada ya kunywa, bihumaya, pombe, dhafri ya ushindi. Yani Kiswahili chengine, baada ya kulewa na ushindi. Watu wanalewa, ulevi ni mwingi wa kila aina. Unaweza kulewa na ushindi, unaweza kulewa kwa ubwabwa tu, napiga ubwabwa mpaka ukawa hujiwezi na kuomelewa vile vile, Baada ya kulewa kwa ushindi. Wakhtalu bitilka alquwwati, na wakajiona mukhtalan fakhura, Wakajiona bitilka alquwwati alqawiyya, kwa ile nguvu yenye nguvu, allati la yaqifu amamaha shay'un, ambayo mbele yake akisimami kitu. Wa aikanu, wakawa na uhakika anajuyusha kwa majeshi yao, la yumkinu an yulimma biha alkalal. Namba 4 akasema yulimma biha alkalal alana. Kwa hivyo aikanu, wakawa na uhakika anajuyusha kwa majeshi yao, la yumkinu an yulimma biha alkalal, hayawezi kuchoshwa na uchovu, hayawezi kuchoshwa na uchofu wowote ule, hayawezi kupatwa na uchofu wowote, hawatochoka. Wanajiamini. Hii ni overconfidence, hiyo inaitwa overconfidence is a great enemy. Kujiamini sana ni kosa kubwa sana. Ndio timu inaweza kuwa kubwa alafu ikaja ikafungwa na timu ndogo kwa sababu ya kujiamini kupita kiasi. Au shekhe unakwenda kwenye mambo ya kitaaluma alafu unajiamini, mimi sichukui kitabu, hufanyi revision, husomi kitabu chochote, sema nikifika mimi shekhe mkubwa nitasema tu. Ukifika pale unakuja kusema maneno ovyo, unaojua maswali pale unachanganyikiwa mwenyewe, Kwa sababu ya kudharau. Fa hiya daiman fatiyatun mashubatun kama intalaqat awwala marratin. Basi fahiya daiman, ilo jeshi siku zote, fatiyatun ni kijana, yani mbichi, mashubatun limeripuka au linawaka, kama intalaqat, kama lilipochomoka, awwala marra, mara ya mwanzo. Siku zote liko hivyo kijana, linachemka kama lilipotoka kwa mara ya kwanza. Wa amanu, wakaamini, biannaha, kwamba hilo jeshi, haithuma taharakat, popote linapochukua hatua au linapofanya harakati, masha fi rikabiha, hutembea katika msafara wake, an-nasru wal ghalabu, utetezi na ushindi, kwamba siku zote sisi tutatetewa na siku zote tutashinda. Hiyo sasa ndio overconfidence, kujiamini kupita kiasi. Wa annaha sadantafi'u daiman ila al-amami, na kwamba litasukuma siku zote kwenda mbele, daima siku zote litasukuma kwenda mbele, yani litapiga hatua kwenda mbele.
Hata yusbiha algharbu, mpaka iwe magharibi, anakusudia magharibi ni Ulaya, almaghlubu yenye kushindwa, kasharqi, sawa sawa na mashariki. Maana mashariki tayari ya dunia ilikuwa Uislamu ushakuwa na nguvu, kwa hivyo wakaamini na magharibi ya dunia nayo kutakuwa na nini? Na nguvu. Na mpaka leo Ulaya wanaitwa Western, watu wa West, maana watu wa magharibi, kwa sababu wao wako upande wa magharibi zaidi ya dunia. Na ndio maana kwao kuna baridi zaidi kuliko upande huu wa mashariki ya dunia, kwa sababu huko ndio kulikochomoza jua zaidi. Sasa mashariki kuna kuwa kukavu zaidi kuliko magharibi. Kule jua lao halina nguvu kuliko jua letu sisi. Na ziko nchi ziko katikati baina mashariki na magharibi. Wa yutati'u rasa, na linatikisa kichwa, ijlalan, kwa kutukuza lismi Muhammadin, jina la Muhammad. Wa hatta yanhadha alhaju min aqasi almutajammid, na mpaka anyanyuke mwenye kuhiji kutoka sehemu za mbali zilizoganda. Sehemu za mbali zilizoganda, manake dunia ina sehemu ziko kwenye frozen point, sehemu ambazo kuna kuwa na barafu nyingi mpaka bahari wakati mwingine inaganda, watu wanatembea juu ya bahari inagawika barafu, ndio mutajamidi. Kama kule Marekani kuna sehemu zinaitwa Alaska. Alaska kuna baridi kali sana kule, na kuna wakati watu wanashindwa sasa kuishi baadhi ya maeneo, wanaondoka sababu kuna hata hii nani Australia huko kuna sehemu zina baridi sana sana sana, inakuwa tabu kwa kweli kuishi, Mpaka mito na maji yanaganda, sasa unatembea juu yake pana barafu kubwa, ndio mutajamid. Basi mpaka huko ufike Uislamu, sehemu za mbali zilizoganda. Wa ila an yataa, na mpaka likanyage jeshi hilo, biaqdami limani, kwa miguu ya imani, arrimala, michanga, almuhriqa, yenye kuunguza. Michanga yenye kuunguza ni sehemu zenye jua kali, ndio huku Arabuni zaidi mchanga unaunguza. Alafu kuna Ulaya maji yanaganda. Tizama Mwenyezi Mungu alipoitengeneza dunia. Ukenda mashariki sana utafika mahala mchanga utakuunguza, na ukenda magharibi sana utafika mahala maji yameganda. Dunia jinsi ilivyotengenezwa. Alafu kuna sehemu zina hali ya hewa ya wastani. Hii manake ni dunia nzima tu kuitawala, ndo manake kwamba Uislamu utawale sehemu yenye mchanga wa kuunguza na sehemu yenye maji yanayoganda, manake utawale sehemu za joto na sehemu za baridi, manake ni dunia nzima. Walmuntashirata ala sahrai alarab, na ule uliochawanyika au uliotawanyika, wengine wanasema chawanyika, wengine wanasema tawanyika. Kiswahili tunatumia neno hili, sijui watu wa Kiswahili sanifu wamelitia tiki lipi, kutawanyika na kuchawanyika, kutawanya na kuchawanya. Yote inatumika kwenye Kiswahili, lakini sijui wao wamelifasihisha lipi. Makame wamelipitia lipi, tawanyika au chawanyika katika Kiswahili sanifu? Tuchawanyike, tutawanyike. Cha usije ukatetea lahaja yenu ya Zol Sudani, lipi mmepitisha nyi walimu? Wewe unafundisha kule, unatumia lipi Waswahili? Tawanyika, chawanyika. Ta sio cha. Tutashindana hapa. Makame akasema chawanyika, wewe umesema tawanyika, na nyote walimu nye na waogopa. Wewe Amara umekwambia vitawanyika, chawanyika.
Tawanyika.
Cha sio ta.
Tawanyika, tawanyika.
Unaona kazi hiyo? Tunarudi pale pale. Bwana sheria, tawanyika, chawanyika, mmelipitisha lipi?
Tutatumia lahaja
Lahaja ni chawanyika. Na hii tawanyika si lahaja, ni fasaha. Katawanya, kachawanya. Katanua, kachanua. Sio katanua. Matanuzi au machanuzi. Oho. Bado bwana, kwenye T na Ch hatujakubaliana Waswahili sisi. Kila mmoja anasema anavyotaka.
kwenye ua la tanuka la fumuka lile au lafanya
Linachanua lile halitanui.
lafanya vipi?
Linacha halitanui, linacha. Lakini Mombasa wasema atana nywele zake, yuatana. Hawasemi anachana, atana. Na kile ndio maana tunakiita kitana, hatukiiti kichana. Kichana au kitana kile?
Kitana.
Kitana, kichana.
Kitana
Na lile chanuo, tanuo.
chanuo.
Shanuo, sio chanuo. Tendeni, hatutaki ubishi wa lugha, tukifika huko tutakuumizeni vichwa nyinyi.
Katika maneno haya bwana. Kwa hivyo muntashira iliyochawanyika ala sahara al-arab, katika jangwa la Waarabu. Ndio ile fa idha qudiyat salatu fan, tawanyikeni au chawanyikeni. Wayaqifu fawqa sukhuri makkata as-salda, na kusimama juu ya miamba ya Maka iliyo migumu au iliyokuwa mikavu. Fatarakahu salda, Miamba ndo sukhur. Sakhr manake ni mwamba. Na mwamba mara nyingi chini hupita maji au mafuta, lakini ni jiwe gumu. Lam takun ayuha shairu ba'idan anil haqiqa. Yote haya yalikuwa sehemu ya ushairi wa huyo mshairi aliyetoa ushairi wa Kiingereza. Yote haya, lakini kwa sababu kayatafsiri kwa Kiarabu hayakuja katika ule mvuto wa kiushairi, yeye kaeleza tu maana zake. Hasa anasema hivi, asema lam takun ayuha shairu, hujawa ewe mshairi, baidan, uko mbali, anil haqiqati, na ukweli, au haiman, au umeemewa, fi audiyati alkhayali, katika mabonde ya mawazo, fi kathiri mimma qulta, katika mengi uliyoyasema. Narudia, lam takun ayuha shairu, hujawa ewe mshairi, baidan anil haqiqa, uko mbali na ukweli, au haiman, au umeemewa, yani umepotea. Mtu akiemewa maana hajui analo. Haiman fi audiyati alkhayali, umeemewa katika mabonde ya mawazo, fi kathiri mimma qulta, katika mengi uliyosema. Faqad kanat aljuyushu, kwani hakika ilikuwa majeshi, allati qadaha almujahiduna, yaliongozwa na wapambanaji, liikhraji abaika, katika kuwatoa hao baba zako, min jahiliyatihim, kutoka kwenye ujinga wao, aljahla, wenye upofu, ujinga wenye upofu, kama wasafta, kama ulivyoeleza. Fafiha arabun, ndani yake wa Mwarabu, akhuya, wenye nguvu, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, habbu ilaikum, wameamka kuja kwenu, wameamka kuja kwenu. Kutoka wapi? Mina Shami, kutoka maeneo ya Sham ambayo ilikuwa ni Syria na baadhi ya maeneo. Min al-Hijazi, kutoka Hijazi ambayo ni Saudi Arabia ya zamani na maeneo yake, ilikuwa mpaka baadhi ya Yemen imo ndani ya Saudi Arabia wakati huo, Hijazi ya wakati huo. Min Najdi, kutoka maeneo ya Najdi. Min al-Yaman, kutoka Yemen yenyewe. Min kulli makani fi jazira al-Arab, kila eneo katika bara la Arabuni. Kama tahubu rihu, kama unavyoamka upepo, almursala, uliotumwa kuelekea upande wake. Walikuja kwa nguvu za upepo. Wa fiha barbar, na wamo watu wa mabarbar, a'izzatun bilislam, watukufu kwa ajili ya Uislamu. Hawa mabarbar tumesema ni watu wa Afrika Kaskazini, sehemu za Morocco, Algeria, ndio mabarbar. Na wao walikuwa wapiganaji na watu mashujaa kwa kweli, watukufu kwa Uislamu. Na kabla Uislamu walikuwa wakorofi sana. Tadafaku, wamemiminika, alaikum, juu yenu, min fawqi jibali al-Atlas, kutoka juu ya majabali ya Atlas. Namba moja chini anasema jibalu al-Atlas, aljibalu alwaqi'atu baina al-Maghrib al-Arabi wa Hispania, ni majabali yanatokea baina ya Morocco na Hispania. Al-Maghrib al-Arabi ndio Morocco, magharibi ya Waarabu ndio Morocco, Marrakesh pia inaitwa Marrakesh ndio Morocco. Na mpaka sasa Morocco ina mambo mengi sana kwenye michezo, katika mpira wa miguu ndio timu ambayo inatoka bara la Afrika inayoonyesha kufanya vizuri zaidi kuliko timu nyingi katika mashindano ya kimataifa duniani, hata huko kwa mataifa magharibi. Na watu wake wako wengi wako Ulaya. Al-Maghrib al-Arabi. Haya. Kama yatadafaku as-sailu al-arimi, kama yanavojisukuma mafuriko makubwa kabisa. Na yako mafuriko maalum yanaitwa sailu al-arimi, yaliyosababisha Waarabu wahame Arabuni kuhamia Afrika. Hao waliokuja huko Morocco na Algeria na Tunisia wote walitokea kule kule Arabuni ya juu, lakini walikimbia mafuriko zamani sana huko. Ilikuwa makubwa sana. Wafiha fursun, na wakiwemo wa Iran vile vile. Sasa wa Iran wameingia kwenye Uislamu mapema sana. Kwa hivyo jeshi la Kiislamu nalo likawategemea wa Iran. Nao ni wapiganaji wazuri wa Iran. Afat uquluhum wa thaniyat al-akasira, zilisamehe akili zao mizimu ya makaisari. Makisra, sio makaisari. Makisra ni wafalme wa Irani. Kisra alikuwa mfalme wa Irani, lakini hicho kilikuwa cheo Kisra. Kaisari alikuwa ni mfalme wa Roma. Akasira, Makisra, hawa wafalme wa Iran. Chini anakwambia namba 4, al-akasira mulukul furs, walikuwa ni wafalme wa Kiirani wakati huo, ndio wakina Kisra. Na Kaisar walikuwa ni wafalme wa Kitaliana na Kigiriki. Uqulu wathaniyatan, uquluhum, basi zilikuwa zimesamea akili zao, wathaniyata, mizimu, al-akasira ya wafalme wa Kiajemi wa wakati huo.
Wafaat, na zikarudi ila dini tauhidi, katika dini ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Kabla hapo walikuwa na dini yao inaitwa Zadoshti. Zadoshti ndio dini yao ilikuwa ya kuabudu moto na mambo mengine. Wa sirati al-aziz al-hamidi, na katika njia ya mshindi mwenye sifa nyingi ambaye ni Mwenyezi Mungu. Wa fiha, na vile vile ndani ya hilo kundi walikuwemo Rumun, Wataliana, Khawariju waliotoka, kama kulta, kama walivyosema. Walakinahum kharaju ala dhulmi, lakini walitoka kutokana na dhulma wa dhulumati na viza. Yani wale asi Warumi walioasi dola yao ya Kirumi wakaingia upande wa Uislamu, walikuwepo. Na hii nafikiri inawahusu wale watu ambao tunaoingiza katika ile Balkan, kama vile Albania. Wale Albania Waislamu wako wengi, zaidi ya 50% Albania ni Waislamu, lakini ni nchi ya Ulaya. Ndio anakotoka Nasiruddin al-Albani, Sheikh al-Albani. Kakaa Syria miaka mingi, lakini Nasiruddin Albani ni mzungu, si Mwarabu. Na ni mwanachuoni mkubwa wa hadithi. Atoka Albania na Bosnia nako vile vile hawa walikuwa Czechoslovakia, kuna baadhi ya sehemu wako Waislamu na maeneo mengine. Haya, kwa hivyo hao ndio wanaoitwa Warumi. Wameasi kama alivyosema Khawari, wameasi nchi zao, maana nchi zao si za Kiislamu, lakini wao wamekuwa Waislamu. Kama kulta, kama alivyosema hiyo Khawari ikakusudia wameasi. Walakinahum kharaju ala dhulmi wa dhulumat, lakini wao wametoka kwa sababu ya dhulma katika nchi zao na visa, yani hakukuwa na nuru, hakukuwa na muongozo mzuri. Wanhazu, wakajiunga ila nuri samawati wal ardhi, kwenye nuru ya mbingu na ardhi, yani Uislamu. Wahudu ila dini alqayyima, na wakaongozwa katika dini imara, dhalika dinu alqayyima. Wa fiha qibtun, na wakiwemo maqibti ambao ni Kopti. Kopti hawa ni watu wenye asili ya Misri katika jamaa za Firauni. Rafa'u an riqabihim, wamenyanyua kwenye shingo zao nira al-ubudiyya, minyororo ya utumwa, lilqayasira, kwa wale makaisari. Makaisari ndio walikuwa watawala wa Kirumi wa wakati huo na Kitaliana, ndio makaisari walikuwa wakitawala Misri. Misri imetawaliwa na Waroma na Wagiriki kwa miaka mingi sana, na ndio maana unakuta kuna mji unaitwa Alexandria kule, na yule ni Alexander the Great ambaye ni Mgiriki kiasili, Alexander the Great. Misri itawaliwa sana na Wagiriki mwanzoni. Kwa hivyo baadhi ya Wamisri kwa hawataki kutawaliwa na Wagiriki wakati huo. Hata katika historia ya Nabii Yusuf inaaminika kwamba yule mfalme alikuwa Mgiriki. Yule gavana Al-Azizi alikuwa ndo Misri. Maana ndani ya kisa kile wanazuoni wetu wengine hawajafafanua sana. Kuna watu wawili pale, kuna mfalme na kuna gavana wa Misri. Gavana wa Misri alikuwa ni Misri pale pale, ndio yule mwenye mkewe ambaye imetokea kisa chake na Nabii Yusuf. Yule ni gavana. Na watia chumvi wanasema gavana yule, yani kama mkuu alikuwa anamsaidia mfalme kutawala. Yule ni Misri. Wanasema alikuwa jongo wake hapandi mtungi. Yani mambo yake mpaka imbiwe, kasimama dede, kasimama peke yake, aonesha ubingwa wake huyo huyo huyo, mara battery down, imba tena. Alikuwa mambo yake hayako sawa sawa sawa. Yule alikuwa ni gavana wa Misri. Lakini aliyekuwa kitawala hasa Misri alikuwa ni Mgiriki ambaye anakuja pale mwaka mara moja mara mbili hivi. Ndo yule aliyokuja akaota zile ndoto, alafu akasema Yusuf atolewe. Yule ni mfalme. Kwa sababu mle nayo sababu waqala almaliku utuni bih, mfalme akasema nileteni huyo. Sasa huyo almaliki mbali na yule, waliposhangaa wale akasema mraatul azizi turawidu fataha, hakusema mraatul maliki. Yule sio mke wa mfalme, mraatul azizi, mke wa gavana. Kwa hivyo azizi mbali na maliki, lakini wasimuliaji wa kisa wanatupeleka wakati mwingine tunadhani yule azizi na yule maliki ni mtu yule yule mmoja, na kwamba labda akabadilisha uamuzi, maliki mwingine na azizi mwingine. Kesi ile ilikuwa yule gavana wa Misri na mke wake, na mambo yake yalikuwa magumu kidogo yule jamaa, Haiendi sawa sawa sawa, sio kula yale mambo yetu. Yule mfalme ni mwingine aliyekuja akaisikiliza ile kesi. Haya, twende. Lakini hayo mpaka uende ndani sana ndio unaweza ukayaona.
Basi haya, kwa hivyo hawaqibtum liyaishu kama waladathum ummahatuhum, ili waishi kama walivyozaliwa na mama zao, ahraran, wako huru, fi aktafi lislami, katika mabega ya Uislamu, au fi aknafi, aknafi hifadhi au uzio. Aktafi ni mabega, aknaf uzio, senyenge, fensi, Wawe katika fensi ya Uislamu. Naam, ndio. Laqad kana al-aishu alladhi qadahu, kwa hakika alikuwa maisha aliyoyaongoza Abdurrahman al-Ghafiqi wa aslafuhu, na waliomtangulia, liinqadhi, kwa ajili ya kuokoa ajdadi, kama babu zako, min aljahiliya, na ujinga. Fihi al-abyad wal aswad, ndani yake yumo mweupe na yumo mweusi, wal arabi wal ajami, na mwarabu na asiyekuwa mwarabu, wote walikuwa. Lakinnahum, lakini wao, nsaharu jami'an fi nini? Bautaqati alislam. Namba moja chini nasema albautaqatu alwi'a'u alladhi yudhibu fihi as-saighu adh-dhahab wal-fidda. Hey, hatari. Lakinnahum nsaharu jami'an, lakini wote hao wameyayuka pamoja, wameyayuka pamoja fi bautaqati alislami, katika bakuli au beseni la Kiislamu. Yeye anasema bautaka ni chombo ambacho sonara akitaka kuchanganya vitu anaviingiza humo ndani, alafu anaviayusha kwa pamoja. Ndo bautaka hilo ni beseni au chombo ambacho sonara, mtu anayefua dhahabu au shaba au nini, akitaka kuchanganya vitu anatia humo. Kwa hiyo tunaweza kutafsiri tu kama ni beseni moja. Fa asbahu, wakawa bi ni'matillahi ikhwana, kwa neema za Mwenyezi Mungu wakawa ndugu. Waqad kana hammuhum, na ilikuwa bidii hamu yao au nia yao, kama dhakarta, kama ulivyosema, an yudkhilu algharba, kuwaingiza watu wa upande wa magharibi, fi dini lahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, kama adkhalu sharqa min qablu, kama walipoingiza watu wa upande wa mashariki tangu hapo mwanzo. Kwa hivyo dunia waliigawa mapande mawili, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Mashariki walishaingiza Uislamu, kwa kutaka na magharibi nayo ingie nini? Uislamu. Wa an yaj'alu albashariyata, na waufanye binadamu kullaha wote, tutati urrasa, unainamisha kichwa, liilahi nasi, kwa muabudu wa watu mmoja tu, qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahi nasi. Wa an ya'umma nuru lislam, na kwamba ienee nuru ya Uislamu, bitaha, kama eneo yako, au diata, kama tambarare zako na mabonde yako. Bitahakum, tambarare zenu, wa audiyatakum, na mabonde yenu. Albitah ni tambarare, suhulakum chini kasema tambarare zenu. Kwa hivyo Uislamu uenee kwenye tambarare zenu na mabonde yenu. Wa antushrika shamsuhu, na kwamba ling'are jua lake, fi kulli baiti min buyutikum, katika kila nyumba miongoni mwa nyumba zenu. Wa an yusawi adluhu, na usawazishe uadilifu wake, baina mulukikum wa suqatikum, baina wafalme wenu na walalahoi wenu. Suqa inatokana na neno soko hiyo, lakini mradi ni walala hoi. Na walala hoi maana yake nini? Ni wale watu wa kawaida sana wenye maisha ya chini. Chini anakusaidia namba 4, anasema suqatukum amatukum, watu wenu wa kawaida. Wakanu qad azamu, na walikuwa wameazimia, ala an yadfa'u arwahakum, wazisukume roho zenu, thamanan, kwa thamani, arwahakum, wazitoe roho zao kwa thamani, ili hidayatikum ila Allah, kukuongozeni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu. Yani wako tayari wao kufa, lakini nyinyi mpate uongofu kwa Mwenyezi Mungu. Wa inqadhakum minan nari, na wakuokoeni nyinyi na moto muwe Waislamu. Wa ba'du, na baada hayo, fa ilaykumul qissata al-akhira lihadha al-jaysh, pokeeni sasa simulizi la mwisho la jeshi hili la Kiislamu. Wa khabara, na habari, batalihi, za mbabe wake au shujaa wake, alfadhi wa kipekee Abdurrahman bin Abdullah al-Ghafiqi. Tanahat, zilifika, ila Dukhi Oktania, kwa huyo bwana Dukh Oktania, al-akhbaru, habari al-mufzi'atu, za kufadhaisha, an masra'i sihrihi, juu ya kufa mkwewe Uthman bin Abi Nus'a. Tulimsema huyu ni mtu wa Afrika Kaskazini ambaye alioa binti wa nani? Wa yule mfalme. Katika darasa iliyopita tulisema alioa binti wa yule mfalme kwa ajili ya kumfanya kibaraka wake katika eneo la nini, la bara la Afrika. Lakini matokeo yake akapigwa na akauawa.
Na binti yake akachukuliwa mateka, binti wa yule mfalme. Sasa zikamfikia habari yule mfalme kule, wabalaghathu amba'u nihayati alhazina, na zikamfikia habari za mwisho zenye kuhuzunisha, alati sarat ilaiha, ambazo zimekwenda kwake ibnatu, binti yake alhasana mrembo, Minin, ambaye anaitwa Minin. Fa adraka, akagundua anna tubula alharbi, kwamba ngoma za vita kad daqat, zimeshagonga. Yani sisi tunasema vita vimeshapamba moto, wao wanasema ngoma za vita zimefanyaje? Zimeshagonga. Wa aiqana, akawa na uhakika anna asad alislami, kwamba simba wa Waislamu Abdurrahman al-Ghafiqi mumsi fi diari, jioni hii ataingia katika miji yake, au musbih au asubuhi, lakini wakati wowote manake jioni au asubuhi ataingia katika miji yake. Manake ni kazi ya kuvuka bahari tu kutoka upande huu wa Jabal Tariq au Gibraltar kuingia Spain au Faransa. Fataahaba, akakurupuka, lidifai an kulli shibrin, kuilinda kila shubiri moja min ardhi, ya ardhi yake. Shubiri moja ni nyanda kutoka kidole cha gumba mpaka kidole kirefu, hiyo ndio shubiri, nyanda. Kwa hivyo kila sehemu ya ardhi yake. Difaa almustamiti, kuilinda kwa mtu aliyekubali kufa. Mustamiti maana yake yuko tayari kufa, anailinda ardhi yake kwa gharama yoyote ile. Almustamiti yani yuko tayari kufa. Wastaadda linidhali, akajiandaa kwa mapambano, duna nafsihi, kuitetea nafsi yake, wa mamlakati, na kutetea mamlaka yake. Istidada almustabsili, maandalizi ya mtu shujaa. Albasil manake shujaa, maandalizi ya mtu shujaa. Faqad kana yakhsha, kwani alikuwa anachelea, yani anaogopa, an yusaka, kusukumwa huwa yeye, al-akharu pia, asiran mateka, ila dari alkhilafati, kwenda katika mji wa ukhalifa, fi Shami, katika Sham, kama siqat ibnatuhu, kama alipopelekwa binti yake katika mji huo. Kwa hivyo alijua kuwa na mimi nikikamatwa nitapelekwa huko huko. Au an yuhmala ra'suhu ala tabaqin, au kuchukuliwa kichwa chake kwenye sinia, kwenye sahani. Manake wanaweza wakamua akipambana sana, alafu ule mwili wakauona mzigo, wakamkata kichwa, alafu kichwa wakakitia kwenye sinia, wakakifunika na kawa, wanampelekea kiongozi, bwana mzigo wako huu. Akifungua anaona kile kichwa, tumemmaliza huyu jamaa. Kwa hivyo anaogopa. Wayutafa bihi fi aswaqi Dimashq, alafu kikazungushwa katika masoko ya Damascus. Tumemuua huyu hapa, tumemuua, je, huyu hapa. Watu watazunguka wamwangalie, na ni mtu alikuwa anatamba. Kwa hivyo aliogopa. Kama tifa birasi, kama kilipozungushwa kichwa cha Ludhariq, mtu mwingine maliki Hispania, min qablu, ambaye ni mfalme wa Hispania hapo mwanzo, naye kilipelekwa kichwa kikazungushwa katika Damascus nzima, kwa mtu alikuwa akitamba na kujiona kichwa chake kinazungushwa pale. Kwa akaona na mimi nitafanywa hivi hivi. Huyu ni wa Ufaransa, yule ni wa Hispania. Hispania ishapigwa wakati wa Ufaransa ndio inajitutumua. Lam yukadhib Abdurrahman al-Ghafiqi dhanna ad-Duqi, hakuikadhibisha Abdurrahman al-Ghafiqi dhanna yule Duq. Fantalaqa bijaishi, akachomoka na jeshi lake lajibi kubwa, min shimali al-Andalus, kutoka kaskazini Andalusia, kama yantaliqu al-isaru, kama kinavyochomoka kimbunga. Isaru ni upepo mkali ambao wakati mwingine mnakuwa na moto. Isarun fihi narun fahtaraqat, sura gani? Al-Baqara hiyo ipo isarun, Na chini akasema namba 2, isar maana yake al-isaru rihun, ni upepo, takdhifu miyaha al-bihari wat-turabi, unasukuma maji ya bahari na mpaka michanga unaisukuma. Kwa hivyo ikawa hivyo. Wansabba ala janubi Faransa, akajimimina upande wa kusini mwa Ufaransa, akakimbilia. Min fawqi jibali, kupitia juu ya majabali albirnia, kama yansabu asailu, kama yanavyojimimina mafuriko, mbio akakimbilia upande huo wa kusini. Wakanat iddatu jeshi, na ilikuwa idadi ya majeshi wake 100,000 mujahidin, wapiganaji 100,000. 100,000 ni laki. Baina jawanihi kulli minhum qalbu asadin, katika mbavu ya kila mmoja wao kuna moyo wa simba. Yani nakusudia wana ushujaa kama simba hawa watu, Ndani ya mbavu za kila mmoja wao kuna moyo wa simba. Wa fi uruqi, na ndani ya mishipa yake, azamatu maridi, kuna azimio la maridi, almarid alladhi alqawiyu alladhi la yughlabu, azma ya mtu shujaa. Maridi ni mtu shujaa asiyeshindwa. Kwa hivyo na katika mishipa yao kuna azimio la mtu asiyeshindwa. Yamama aljeshi alislami, lilielekea jeshi hilo la Kiislamu, wajahau, mwelekeo wake, shatra madinati Aril, upande wa mji unaoitwa Aril, alwaqi'atu, ulioko ala dhifafi nahari, katika fukwe, katika nani, dhifafi ni pembezoni, dhaffa na dhifa manake ni pembezoni, sungo sungo, Zinakuwa nini zile, ni fukwe au zinaitwa nini katika Kiswahili tunazihitaje? Kingo. Kingo itafsiri kingo. So kuna ukingo wa mto Jordan, ukingo wa magharibi, Hizi zinaitwa kingo. Usije kufikiri kingo ile Vicks, Vicks kingo, Kingo manake pembeni, Ukingo wa mto, kule pembeni. Dhifafi, katika kingo za nahari Run, mto Run. Falaqad kana lahu ma'aha hisabun, kwani alikuwa pamoja naye anahesabu nao mto huo. Dhalika, imekuwa hivyo, anna Aril, kwamba Aril hadhihi, huyu mji huo, kanat qad salahat almuslimina, umepatana na Waislamu, ala an tadfa lahum aljizya, kwamba utawalipa kodi. Falamma stushida as-Samhu, alipouliwa Samhu ibn Malik al-Khawlani fi ma'rakati, katika vita vinaitwa Toulouse, watadhadha almuslimuna, wakatetereka Waislamu. Tadhadha, kutetereka, ndio tunasema wakaingia kizaazaa. Tadhadha almuslimuna limasra'ihi, kwa kupigwa kwake. Nabadha ahlu Arili taa, wakatupilia mbali watu mji wa Arili ile taa. Wanakasu alada, wakavunja ahadi. Wamtanau an daf'i aljizya, wakakataa kulipa kodi. Yani mwanzo walishakubali watawalipa kodi Waislamu na kila kitu. Alipokuja kufa yule kiongozi wa Kiislamu, wakarudi tena kule kule mwanzo kwenye misimamo yao, wakakataa kulipa kodi. Walamma balagha Abdurrahman al-Ghafiqi dawahi al-Madina, na alipofika Abdurrahman al-Ghafiqi katika vitongoji vya mji ule, wajada, akakuta anna Auda Dukha Uktania kad abba quwwatahu, akamwona huyu Aud ambaye ndo Dukh Uktania, kad abba quwwati, kajaza nguvu zake alkathifa nyingi, indaha, katika mji huo, kajaza nguvu zake nyingi katika mji huo. Wa hashadana, akaukusanya haula tukhumia, katika mabonde yake, pembezoni mwa mabonde. Watasadda, na akajitokeza liraddi zahfi, kulirudisha jeshi alislami la Kiislamu, alaiha, dhidi yake. Thumma malabitha, kisha hakukaa, aniltaqa aljam'ani, yakakutana aljaishani, makundi mawili, majeshi mawili, wajhan liwajhin, uso kwa uso, wajhan liwajhin, uso kwa uso. Kiswahili chingine ana kwa tunasema sisi ana kwa ana, lakini ana kwa ana nayo ni Kiarabu hiyo. Ana manake mimi, na ana ya pili manake mimi, mimi kwa mimi, ndio hiyo ana kwa ana, uso kwa uso. Wadarat baina alfariqaini, na kikazunguka baina ya makundi mawili, maarakatu, mapambano, tahuni, yenye kusaga, yani makali, muradi wake mapambano makali. Nqadhafa khilalaha Abdurrahman al-Ghafiqi bikataiba min jaishihi tuhibbu al-mauta, alirusha katikati ya mapambano hayo Abdurrahman al-Ghafiqi bikataiba, kambi, min jaishihi, za jeshi lake, tuhibbu al-mauta, zinazopenda kufa, akthara mimma yuhibbu a'dauha al-hayata, kuliko hata wale maadui zake wanavyopenda uhai. Yani majeshi ya Kiislamu yanafika mahala anasema kufa ndio bora kuliko kubaki hai, lakini majeshi ya kafiri anasema kubaki hai ndio bora kuliko nini? Kuliko kufa. Fazalzala akhdama aladui, wakaitetemesha miguu ya maadui. Wamazzaka sufufa hu, wakazichana chana safu zake, yani wakawasambaratisha, ndio mradi wake. Kuchana chana safu manake kusambaratisha. Wadakhala almadinata fi hadhihi almarrati harban, akaingia katika mji ule mara hii kwa vita. Ile mara mwanzo aliingia kwa suluhu walipokubaliana wakati ya mkataba, alafu walipogeuka na ile suluhu, safari akaingia kwa vita. Fa amala saifa, akautumia upanga, fi riqabi ahliha, katika shingo za watu wake. Kila aliyekwenda kinyume na mikataba akamuua. Wa athkhana fihim ithkhana, akawabwaga ndani yake vibaya vibaya. Wa ghanima minhum ghanaima, akapata kwao ngawira, azzat ala alhasri, imekuwa vigumu kuzihesabu, hazihesabiki, nyingi sana. Ama Dukhu, ama yule kiongozi Dukhu Audu jina lake, faqad farra, alikimbia, biman baqiya, pamoja na wale waliobakia, hayyan, wako hai, min junudi, katika majeshi yake.
Watafika, kaanza yuiddu al-uddata, anaandaa maandalizi liliqa'in akhar, kwa kukutana tena majushi almuslimina, na majeshi ya Waislamu, kenda kujipanga huko. Faqad kana ya'lamu, kwani alikuwa anajua anna ma'arakata Aril, kwamba vita vya eneo la Aril kanat bidayata tariqi, ilikuwa ni mwanzo wa njia tu, walaysat nihayatahu, na sio mwisho wa njia. Waislamu wanakuja, hawazuiliki, washaupiga mji huu watakwenda na mji mwingine. Hatari. Ghaira abara, alivuka Abdurrahman al-Ghafiqi bijeshi na jeshi lake al-Jarrar lenye kujikokota kubwa sana, nahara, katika mto unaitwa Aljarun, ambao chini akasema umeandikwa hapa Garon, ndio huko imeandikwa Jarun, lakini kule imeandikwa Aljarun, tusema Garon. Ni nahrun fi janubi gharbi Faransa, ni mto uko katika kusini mashariki ya Ufaransa, kiasi cha kilomita 650. Yambau min Hispania, umetumbuka, yani umechimbuka, umeanzia kutokea Hispania. Wayarwi, na unamwaga katika Toulouse, katika eneo la Toulouse, wa Ajin wa Burdu, yote ni miji. Wayasubu fil Atlasi, na unakwenda kumimina maji katika bahari ya Atlantiki. Kwa hivyo ni mto mkubwa sana. Oh. Unaishia kwenye Atlantic, mto mkubwa. Hatari. Aliuvuka mto huo. Watafika kataibuhu, zikaanza kambi zake adhafira zenye ushindi, tajusu zinavinjari, muqata'ata katika vitongoji, uktania dhata alyamini wa dhata shimali, kulia na kushoto. Yanavinjari, maana yake yanakwenda huku na huku, yanatamba kama vile jogoo likishakuwa eneo lake linazunguka tu au njiwa au nini na namna kama hiyo. Kwa hivyo wanavinjari. Wa akhadhat almudunu, ikaanza miji, walqura na vijiji, tatasakatu vinadondoka, tahta sanabiki khailihi, chini ya kwato, chini ya kwato za farasi wake, chini ya kwato za farasi wake. Sanabiki ni kwato, kule chini kasema hawafiri jihadi, vinadondoka chini ya kwato za farasi wake. Kama tatasakatu auraqu shajari, kama yanapodondoka majani ya miti, fi fasli alkharifi, katika msimu wa kipupwe. Tunasema sisi miti inakwenda Maka ile. Unakumbuka amari zamani tukiimba ule pale Mkunazini Mbuyuni pale, ukianza kupukutisha majani kwa tunazunguka watoto. So mbuyu unakwenda Maka, mbuyu unakwenda Maka, majani yote pukuti pukuti pukutika. Majani tunaimba tunacheza miaka ya 70 hiyo. Mimi nakumbuka, sijui nyie mkicheza kwenye mkungu gani na mbuyu gani. Si waganga wa kienyeji kule tunacheza. Mibuyu ina tabia hiyo, mikungu ina tabia hiyo, misufi ina tabia kupukutisha majani, miembe inapukutisha wakati mwingine, lakini nafikiri si sana, si sana, lakini mibuyu, misufi, mikungu inapukutisha. Ndio hata misufini wapi kunatokea. Kwa hivyo ule ni msimu maalum. Kwa sababu msimu huo sasa asema wakawa wanapukutika kama wanapopukutika majani katika msimu wa kipupwe. Idha habat alaiha rihu alhuju, unapovuma kwake upepo mkali. Wa adhafa almuslimuna ila ghanaimihim sabiqa, wakaongeza Waislamu pamoja na ngawira zao za mwanzo, ghanaima, ngawira nyingine lahika zilizoungana, lam taraha ainun min qablu, haziwahi kuonekana na jicho hapo mwanzo, ngawira zikawa nyingi. Walam tasma biha udhunun, wala halijasikia jicho kuhusu ngawira hizo zilipokuwa jinsi nyingi sana. Waqad hawala Duku, na alikuwa kajaribu Duku Oktania an yatasadda, kujitolea lihadha zahfi alkabiri, dhidi ya hili jeshi kubwa, mara ukhra, mara nyingine kupambana nalo. Fashtabaka ma'al muslimina fi ma'rakatin darusin, akavaana na Waislamu katika mapambano makali. Akavaana na Waislamu. Kuvaana maana yake ni kuingiliana mwili kwa mwili, katika mapambano darusin makali. Lakini almuslimina, lakini Waislamu ma labithu, hakukaa, anhazamu, wakamshinda, hazimatan tahina, ushindi mzito, ushindi wa kutwanga. Tahana yathanu ni kutwanga, ushindi wa kutwanga, wakamgonga vibaya. Wa anzalu bihi nakbatan, wakamshushia janga sahiqa, lenye kutokomeza, mudammira, lenye kuangamiza. Wamazzaku jaishahu, wakalichana chana jeshi lake, sharra mumazzakhin, vibaya kulichana chana. Wataraku jundau, wakaliacha jeshi lake, baina qatilin, baina waliouliwa, wa asiri, na waliotekwa, wa azimi, na walioshindwa.
Walioshindwa ni wale waliowahi kukimbia, asiri ni wale waliotekwa, na katili ni wale waliokufa kwenye uwanja. Kwa wengine wakafa kwenye uwanja wa vita, wengine wakatekwa, na wengine wakatoka unyoya wakakimbia. Thumma tajaha almuslimuna ila madinati Bordeaux, kisha Waislamu wakaelekea mji wa Bordeaux, kubra almudun alifrinjia, moja katika miji mikubwa ya Kifaransa anadhaka kwa wakati huo, sio sasa. Wa asimati muqataati, na ulikuwa ndio mji mkuu wa hilo jimbo Oktania la Oktania. Waqadu maamiria, wakaingia na kamanda wao maarakatan, mapambano, la taqilu haulai, hawapungui watu hawa, anil maariki sabiqa, na yale mapambano mengine. Au la tafillu, kasema hiyo ni kafu au fe kafu, la taqilu. Haya, haulan kitisho, La taqilu haulan, hayapungui kitisho, min almaariki sabiqa, na mapambano yaliyotangulia. Sawa, hakipungui kwa kitisho na mapambano yaliyotangulia. Istabsala fiha almuhajimuna, walijitolea ndani yake washambuliaji, walmudafiuna, na wateteaji. Istibsalan, kujitolea, yuthiru alajaba, kunaamsha mshangao, wale ajaba na kushangaa jinsi kila mmoja anapopambana. Lakini almadinata alkabirata alkhatira, lakini mji mkubwa kabisa wa hatari, ma labithat, haukuchukua muda, an saqatat, ukaanguka, fi aidi almuslimina, katika mikono ya Waislamu, kama saqatat akhawatuha, kama ile walioanguka wenzake, min qabla, hapo mwanzo. Kawaita akhawati, dada zake, lakini akusudia wenzake. Walabitha wama labitha amiruha, na hakuchukua muda kamanda wao, ankutila, naye akauawa, fi jumlati alqatla, katika jumla waliouawa. Wa ahraza almuslimuna, wakakumba Waislamu, min ghanaimi, katika ngawira za Bordeaux, ma hawana fi ayunihim kulla ma ahrazuhu min ghanaim, kitu kilichodharaulisha katika macho yao kila walichokikumba katika ngawira nyingine. Yani wakaona zile ngawira za zamani zote si lolote si chochote kwa ngawira hizi mpya walizozipata. Kwa hiyo kitu kilichodharaulisha katika macho yao kila walichokikumba katika ngawira za mwanzo. Waqad kana suqutu Bordeaux, na ilikuwa kuanguka kwa mji wa Bordeaux fi aidi almuslimina fatihatan, ni ufunguzi lisukuti, kwa kuanguka muduni ukhra, miji mingine, kathiratin, mingi, khatiratin, ya hatari sana. Ahamuha, muhimu yake ni hiyo Libon wa Bizansun wa Sans. Wa kanat hadhihi al-akhira, na ulikuwa mji huu wa mwisho, la tabudu an Paris, haukai mbali na Paris, akthara min 100 maili, zaidi ya maili moja. Lakini ndio Waarabu hawana p, wasema Paris, Lakini ndio Paris. Paris ndio mji mkuu wa Ufaransa. Kwa hivyo ilikuwa tena mji uliofikia huo mwisho Sens unakaribiana na Paris kwa kilomita 100, maili 100 tu, sio mbali tena. Hata kutoka Morogoro Dar es Salaam inaweza kuwa ni mbali, kwa sababu pale Dar Chalinze ni 90 na kitu hivi, kutoka Dar es Salaam mpaka kilomita, lakini sio maili, sio mbali sana. Ihtazat Europa, ilitetemeka Europe, Ulaya, min aksaha ila aksaha, kutoka ncha yake ya mwisho mpaka ncha ya mwisho, lisukuti, kwa ajili ya kuanguka nusu ya Fransa, ya Ufaransa aljanubia, kusini, kuli yote, fi yadai, katika mikono miwili ya Abdurrahman al-Ghafiqi, khilala bidhati ashhurin, tena katika miezi michache tu nusu ya Ufaransa ilishaingia kwenye mikono ya huyu jamaa. Wafataha alfaranjatu ayunahum, na ikafungua Wafaransa wakafungua macho yao, ala alkhatari dahimi, kwa hatari hii yenye kutishia. Wadabba sarikhu, na ukanyemelea ukelele, fi kulli makanin, kila mahala, yad'u alajazata, unawaita wanaoshindwa, walqadirina, wenye uwezo, ila alwuqufi, wasimame, fi wajhi hadha alhauli, mbele ya uso wa kitisho hichi, alqadim, kinachokuja, mina sharqi, kutoka mashariki. Wayahudhum, na kuwahimiza, ala tasaddi lau, kujitolea kwa ajili yake, bisuduri, kwa vifua, idha azat suyuf, ikiwa mapanga yatashindwa, mtu ende japo kwa kifua chake akakinge Waislamu wasije. Kama itakuwa upanga hauwezi kukinga, basi akakinge japo kwa kifua, yani aende akafe, lakini asikubali. Wayaduuhum, na walikuwa wanawalingania, ila saddi tariqi, kuiziba njia, amama, mbele yake, bila ajsadi, kwa miili, idha adama alatadu, ikiwa maandalizi yatashindikana, basi japo raia watoke nje waandamane, wazuie lile jeshi lisifanyeje, lisichukue nchi. Fastajabat Uropa, ikaitikia Europe yote, lida'wati dai, kwa wito wa huyu muhitaji.
Waqbala nasu ala al-indhiwai, wakaelekea watu katika kuungana, tahta liwai, chini ya bendera ya Charles Martel, wa ma'ahumu ashajaru, wakiwa na miti, walhajaru na mawe, washauku na miba, wasilahu na silaha. Wao mwenye kuchukua mchi, mwenye kuchukua boriti, mwenye kuchukua gongo, mwenye jiwe, mwenye mwiba, mwenye msumeno, mwenye kisu, mwenye shazia, mwenye shanuo, chochote anakwenda kupigana kinakuwa kwake silaha. Na mwenye silaha upanga na nini, vita hivyo kila mtu zapigane kwa namna. Mwenye manati achukue manati, panda akapigane. Tuna dakika ngapi kwa ajili ya adhana? Hebu tizameni. Dakika 5. Haya, ngoja tusoge kidogo alafu tupate adhana. Kana aljeshi alislami anadhaka, lilikuwa jeshi la Kiislamu wakati huo, kad balagha madinati Tura, limeingia katika mji wa Tura. Taliata muduni, ni mwanzo wa miji Faransa ya Ufaransa. Wa wafratun fi sukani, lililojaa watu katika wakazi, yani nyingi, wingi wa wakazi. Wa quwwatan fil bunyani, na nguvu katika ujenzi. Wa arakatan fi tarikhi, na asili katika historia. Kwa hivyo ulikuwa mji huu una watu wengi na ulikuwa una majengo makubwa na una uasili wa kihistoria. Wakanat almadina, tuna mji huo ulikuwa fauka dhalika, pamoja na hayo, takhtalu, unajigamba, ala akthari muduni Uropa, dhidi ya miji mingi ya Ulaya, bikanisatiha alfakhma, kwa kanisa lake kubwa kabisa, dhakhma, kuza, alamira, liloimarika, bijalili al'alaqi, kwa vito vitukufu au vikubwa vikubwa, yani mawe ya kung'ara, wa karimi nafaisi, na vitu vya thamani. Wa ahata biha almuslimuna, Waislamu wakalizunguka kanisa hilo, ihata talghulli bilunuqi, mzunguko wa kongwa kwenye shingo au pingu kwenye shingo. Wansabu alaiha, wakamiminika juu yake, insibaba almanuni, kumiminika kwa vifo, idha jaa alajalu, ikifika ajali. Wastarkhasu, wakazitoa rahisi, fi sabili iftitahiha, kwa ajili ya kuikomboa, alarwaha, roho, walmuhaja, na furaha. Furaha zao, manake misiba inaleta huzuni, wakazitoa wakaziuza kwa bei rahisi furaha na roho zao. Fama labithat, hawakukaa, ansaqatat, alikukaa kanisa lile ile likaporomoka, baina aidihim, kwenye mikono yao, ala mar'a, likionekana na Charles Martel wa masma'ihi, na akisikia kabisa kwamba kanisa nalo lishatekwa. Wa fil ashri al-akhirati min shahri Sha'bana, na katika kumi la mwisho la mwezi wa Sha'ban, sanata 400 lilhijra, katika mwaka 104 Hijria. Unaona hiyo sanata 400 lilhijra, mwaka 104 Hijria. Zama za matabina hizi, sio zama za masahaba. Ile karne ya miaka 100 ishakwenda. Na katika kauli iliyo sahihi hatutizami miaka 100, tunatazama sahaba wa mwisho kafa, ndo anamaliza ile generation ya masahaba. Alipokufa yule sahaba wa mwisho, ndo sasa kashafunga mstari wa masahaba wote kufa, sasa utakuwa ni mstari wa matabina, ingawa matabina walikuwepo wakati masahaba wengine wapo. Kwa hivyo imekwenda karne namna hii. Zahafa Abdurrahman al-Ghafiqi bijeishihi al-Lajibi, akakokota Abdurrahman al-Ghafiqi na jeshi lake kubwa, ala madinati, kwenda katika mji unaitwa Bouatik. Ni Poiters, lakini hivi alivyoiandika huyu, tazameni ilivyoandikwa kwa Kiingereza. Wa hunaka iltaqa mahajuyushi Europa, na huko wakakutana na majeshi ya Europe aljarara, yenye kujikokota, yani makubwa, biqiadati, kwa uongozi wa huyo Charles Martel. Wa waqa'at baina alfariqaini, katokea baina vikundi viwili, ihda almaariki, moja mapambano, alfasila, ya upambanuzi, la fi tarikhi almuslimina walfaranjati fahasbu, si katika historia ya Waislamu na Wafaransa peke yake, wa inama fi tarikhi albashariyati kulliha, lakini ni katika historia ya binadamu wote. Waqad urifat hadhihi almarakatu, yamejulikana mapambano haya bimaarakati, ndio mapambano yanaitwa balati shuhada, zulia la mashahidi, zulia au kapeti la mashahidi, kitanga cha mashahidi, mkeka wa mashahidi. Kwa ajili ya kueleza jambo hili, na tumebakiwa na karatasi tatu, mimi nashauri tuiache hii mpaka darasa ijayo. Hatuwezi kumalizana nayo hivi, tutaiburuza buruza, na hapa palipobakia ni mahala pana uzito wake. Kwa hiyo basi tuwe nafasi ya maswali matatu mpaka matano, alafu tuswali. Bismillah. Kama yapo maswali yanayohusiana na mada, nje ya mada.
Matatu mpaka matano kama yapo, kama hayapo tukim sala. Bismillah. Sema mzee.
Nauliza hivi, kuna mtu amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani amefunga nusu, hizo nyingine hakufunga. Je, Allah anafuta zilizobakia kuja mwezi tena zile zilizobakia hakufunga?
Kwani ikiwa mtu mwezi wa Ramadhani kashindwa kufunga baadhi ya siku, si kuna utaratibu kwamba akipona akiwa atazimudu afunge, kama hakuzimudu si zinatolewa fidia? Sasa wewe unazungumza kwamba hakuja kuzifunga tena, hakuzitolea fidia.
Akafariki.
Bila shaka yote mtu akeshakufa, kama ilikuwa kuna saumu hakufunga kwa sababu ya ugonjwa au dharura zozote, naye akafa, wajibu kwake umeshaondoka kuzilipa, kwa sababu atazilipa vipi? Yeye hana wajibu wa kuzilipa. Swala linakuja wa kuzilipa ni nani? Ndio hivi hivi tu, au wale warithi wake wana wajibu wa kumlipia? Hapo ndo penye mjadala.
Huyu hakuumwa akafa tu katikati ya Ramadhani, hizi nyingine hajafunga. Je,
Ndio basi hana wajibu kwa sababu hazijamfikia ati. So kafunga Ramadhani mosi mpaka Ramadhani 15 alafu akafa. Sasa kule mbele kwani alishafika yeye mpaka afunge? Ngoja nikwambie, ikiwa mtu kafa alasiri, sala magharibi anaisali nani yake? Kwa sababu yeye ndo keshakufa. Sasa wajibu wa kusali magharibi anaupata wapi? Na huyu naye ndo keshakufa, bado Ramadhani haijesha, zile nyingine hazijamkuta, yuko hai. Hakuna wajibu wa kufunga kwa maiti ati. Wajibu wa kufunga huko kwa aliyeko hai. Kwa hivyo kama kafa na nyingine bado hakuwahi kuzifunga, hakuna wajibu wa kufunga. Ipo kauli moja imepingwa, ilisemwa zamani kwamba Ramadhani yote ni kitu kimoja. Kwa hivyo ikiwa hakuzimaliza basi wanawe wammalizie, kwa sababu Ramadhani ni kitu kimoja. Lakini ikajibiwa hii fatwa nayo ni ya kijinga, kwa sababu kwa mfano mtu kasali adhuhuri raka 4 kwenye tahiyatu ya mwanzo akafa, sala yote si kitu kimoja. So zile raka mbili za mwisho afanywe nini? Ndo kafa huyu, mchukueni kisha kufa, hana wajibu tena, kwa sababu wakati mnasali raka mbili za mwisho yeye hayupo duniani. Kwa hivyo umeshakufa, hakuna fatwa iliyokuwa makini inayosema zifungwe tena zile zilizobaki. Akatimiza wajibu wake pale pale alipofika, kile cha mbele hakimuhusu wala hakuna wajibu wa mtu yoyote. Wako watu kweli wanakufa katikati ya Ramadhani. Namba tu
Katika huu mwezi wa Rajab ni mwezi katika miezi minne mitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba katika dunia. Tuliwahi kuulizia utukufu wa mwezi huu hasa manake nasi katika Qur'ani ama kwenye hadithi kumekuwa na watu wana malumbano malumbano sana. Sasa wengine wanasema ni mwezi ambao kwa kweli ulete istighfari kubwa sana, mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aleta istighfari, akifunga sana na akitoa sadaka sana, kama utukufu wa miezi mingine ambayo miezi mitukufu. Huu utukufu wa mwezi wa Rajab hasa hikma yake iko wapi? Hebu tunaomba kidogo ufafanuzi.
kama ulivyosema wanazuoni ndio kila mmoja anachukua lake, lakini kwani mtu akiamua kufanya kheri ndani ya mwezi wa Rajabu akaongeza kheri nyingi, nani atamkataza?
Kataza
Basi watu waendelee kufanya kheri nyingi ndani ya mwezi wa Rajabu.
hikma ya kumbe, maana tunasema kama mwezi wa mfungo tatu, kwa sababu hikma yamekuja na hija. Katika mwezi wa Muharram umekuja kutokana na matokeo.
Ndo sasa ingekuwa mambo yako kama hivyo ulivyosema kwenye mfungo tatu na miezi mingine, wanazuoni wasingevutana kwenye mwezi wa Rajabu. Ina maana ndani ya mwezi wa Rajabu hakuna hoja za wazi sana kama zilivyo katika hiyo miezi mingine. Ndio maana ukaona wanazuoni wengine wanasema hivi, wengine wanasema vile. Lakini nani atakayesimama kumkataza mtu kwamba asifunge, asitoe sadaka, asifanye mambo ya kheri ndani ya mwezi wa Rajabu? Nani atathubutu kufanya hivyo? Hayo ni mambo ya kheri na mambo mazuri, mtu anayetaka afanye wala hawezi kukatazwa. Na anayesimama kukataza watu hakuna kufunga ndani ya Rajab, hakuna kutoa sadaka ndani ya mwezi wa Rajab, ataonekana mwenda wazimu huyo. Ndo nasema basi, kama anasema huyo kakosea. Huwezi kuwakataza watu kufanya kheri ndani ya mwezi wowote ule. Sikwambii mwezi wa Rajab. Umkataze mtu vipi na hayo mambo ni ya kheri? Kwani kuna nasi inayosema kufunga ndani ya mwezi wa Rajab ni haramu? Kutoa sadaka ni haramu ndani ya mwezi wa Rajab? Hakuna. Sasa kama mtu ataamua kufanya mambo ya kheri tena akatazwe vipi? Tunamkataza kwa hoja gani?
Tatizo tofauti kwamba kuna watu najua watu wanapenda kuwa watu manake wasifanye ibada, kwa hivyo wanakuwa wanaleta tashwishi tashwishi.
Mimi hao siwajui bwana Badru. Waliokuwa wanataka watu wasifanye ibada siwajui. Lakini kama kuna watu wanaona kwamba hakuna utukufu Katika mwezi huu wa Rajabu. Najua wako watu wanasema hakuna utukufu ndani ya mwezi wa Rajabu, lakini kusema watu wasifanye ibada, watu hao siwajui. Mtu mwingine aulize swali. Naam,
Sheikh, kwa mfano kuna mtu kamwacha mkewe, baada ya kumwacha mke kakaa eda, lakini eda haikumalizwa, akafa yule bwana wa kumwacha, eda zimekutana, ukaaji wa eda ukoje hapa?
ndio sawa.
Pamoja na je, mwanamke
Ikiwa mwanamke kaachwa talaka ya kwanza au ya pili, bado ni mke wa mtu kisheria, bado ni mke wa yule aliyemwacha talaka ya kwanza au ya pili. Ikiwa kaachwa talaka ya tatu, yule hana haki tena ya kumrudia, kwa hivyo si mkewe, lakini atabaki kwenye miko ya eda, kwa sababu vile vile hawezi kuwa huru kuolewa na mtu mwingine. Sasa ikitokea ndani ya eda ya talaka ya kwanza au ya pili, yule mume aliyetoa ile talaka kafa katika eda ya talaka ya kwanza au ya pili, automatically, yani pale pale yule mwanamke anabadilika eda yake kutoka eda ya kuachwa kwenda eda ya kufiwa. Kwa hivyo kuanzia siku ile aliyokufa mumewe itakuwa eda yake sasa inaanza ya kufiwa, na ile ya kuachwa kama vile ajuari, na atakuja kukaa zaidi ya ile miezi 4 na siku 10.
na kurithi anarithi
Ehe, atarithi madhali yumo ndani ya eda talaka ya kwanza au talaka ya pili, wala hakuna mjadala, kwa sababu ni mke wake, angeweza kumrudia. Wanalalamika wanawake wasema mnaifanya eda inakuwa refu, lakini tunawaambia kwamba asili ya eda ilikuwa mwaka mzima. Zamani eda ilikuwa mwaka ya kufiwa ilikuwa ni mwaka mzima. Sasa ikaja ikapunguzwa ikawa miezi 4 na siku 10. Sasa tuambie leo imekaa eda miezi 3 ya kuachwa, imebaki ile siku moja tu mumeo akafa. So inakuja kuongezeka tena miezi 4 na siku 10. Ikiongezeka itakuwa miezi 7 na siku 10, haijafika kile kiwango cha mwaka. Kwa hivyo bado haijawa kubwa kama wanavyofikiria, lakini ndio ile hawataki tu kukaa. Kwa hivyo ikiwa ni talaka ya kwanza ya pili bado ataendelea tena. Lakini ama ni talaka ya tatu ikiwa basi atamaliza ile ile eda yake ya kuachwa, hatokaa eda ya kufiwa, na hakuna mirathi baina yao, kwa sababu hana nguvu tena yule bwana ilikuwa za kumrejea. Kwa hivyo anakuwa si mkewe tena. Umeifahamu hiyo? Kwa hivyo inategemea eda ya talaka gani, ya kwanza au ya pili, alafu ndo mume amekufa.
ikiwa ile talaka ya khulu
Khulu'i hakuna ndani yao kurithiana wala kuongezeka eda ya kufiwa, kwa sababu khulu kimsingi mwanamke ndiye aliyetaka kutoka kwenye ndoa, sio mwanamme. Kwa hivyo yule hakuachwa, yule kajiacha, kajitoa mwenyewe. Tena sasa akifa yule bwana, wakati yule mwenye khulu anakaa eda ya mtu asiyemtaka, Hakuna mantiki kwenye khulu yeye kuendelea kukaa eda ya kufiwa wala kurithi. Katika khulu mantiki yake haipo, kisu kimenyoshwa basi.
anakaa ile ile ya kuachwa.
Na swali jingine
Uwezo mwalimu hapo huyu uwezo ukamrejea.
kwenye khulu, kila kitu kianze upya, hakuna kurejea, ni kuoana tena, kwa sababu khulu sharti lake akurudishie mahari au thamani ya mahari au kitu mtakachokubaliana. Kwa hivyo ina maana mmelivunja lile jambo, back to square one, mnarudi tena upya kama hamkuwa mke na nini na mume. Kwa hivyo lolote mnalotaka kulianzisha itabidi mlianzishe kwa utaratibu mpya, posa mpya, mahari mapya, kila kitu kipya.
Kuna hoja pale ambapo pengine wamefikishana kwenye mahakama za kadhi, halafu ikawa akaonekana mwanamume kwa mwenendo wake wa maisha avunje ndoa ile wala asirejeshewe thamani ya vile vitu, hizo zinakuwa zipo. Je, alafu baadaye wakishachukua muda kwa sababu wana watoto wakataka kurudiana tena, inakuwaje?
Wewe una mambo manne lazima uyatofautishe. Kuna talaka ambayo anaitoa mume kutoka kwenye ndoa, kuna khuluu ambayo anadai mwanamke kutoka kwenye ndoa kwa kurudisha mahari, halafu kuna ndoa iliyovunjwa na mahakama, ni kitu kingine, halafu kuna ndoa iliyotenguliwa na mahakama. Ndoa inaweza kuvunjika kwa milango mingapi? Minne: kwa talaka, kwa khuluu, kwa firaki na kwa faskhi. Sasa ikiwa imevunjwa na mahakama, ndio tunajiuliza mahakama umeivunja kwa msingi upi? Ikiwa kaambiwa mume mpe talaka, ina maana bado mahakama imemlazimisha tu mume kutoa talaka katika mazingira yale. Tutarudi kule kule, hukumu zake zitakuwa ni hukumu za talaka. Itakuwa kama mtu aliyeacha, lakini hapa tu kaambiwa muache kwa mujibu wa mahakama, pengine imeonekana hamtendei haki, anampiga na nini, Kutokana na hali kama hizi bwana, itabidi muache. Kwa hivyo mwanamke yule ataka eda ya kuachwa na taratibu zote za kuweza kuachwa. Pale ilikuwa ni shindikizo tu kutokana na ile hali inavyokwenda, lakini bado tunarudi pale pale, basically katoa talaka.
Na ikiwa mume hataki kutoa na mwanamke hana sababu, ile ile mahakama itamwambia basi wewe ufanye khulu. Kwa hivyo hapa bado itabaki kuwa ni khulu japo kwa imefanyika kwa ushauri wa mahakama. Ama ikiwa mahakama itaona hakuna maslahi ya wale kuendelea na ndoa ile kutokana na jinsi wanavyokwenda, mahakama inaweza kuivunja. Lakini hapo pana kazi kidogo mpaka mahakama iamue kuvunja nini, iwe na sababu za msingi kweli kweli. Sasa ikishavunjwa hapo maswala yatakuwa mengine, haiendi moja kwa moja kama ilivyo talaka, kwa sababu si utashi wa mume wala utashi wa nani, wa mke. Ina maelezo yake. Au kama imebainika kuwa ndoa ile ilikuwa na kasoro za kiufundi, hawa watu walinyonya pamoja pengine, lakini hawajui. Sasa imebainika kuwa ni ndugu, kwa hiyo itatenguliwa. Itambua ndoa ile tangu mwanzo, from the beginning, haikuwa sahihi. Itakuwa imefanyaje? Imetengua. Sasa vitofautishe vitu hivyo: kutengua, kuvunjwa na mahakama, talaka ya mume na khulu ya mwanamke, na kila kimoja repercussions zake zinakuja tofauti. Ukitumia methodi hii utakuwa na mambo haya, ukitumia methodi ile utakuwa na mambo jengine kama leo.
Hapo kama sasa wamenyonya pamoja, ndio wametokezea, wameoana, wamepata watoto. Sasa watu ikibatilishwa vipi? Mtoto anarithi kwa mama tu kwa baba?
Yale ya mwanzo yote atapata uhalali ikiwa ilikuwa hayajulikani. Hatupigi rivers tukarudi nyuma kuharibu mambo. Yale yote yatachukuliwa kwamba yamekwenda kihalali. From now on, kuanzia sasa na kwenda mbele, hawatakuwa mke na mume tena. Lakini kule nyuma walikuwa mke na mume kwa sababu walikuwa hawajui na mambo yote yale yalikuwa halali. Wala hawaambiwi walizini wala hakutakuwa na bakora. Mzee usio na wasiwasi wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.